Nami hapa pia nina swali la dondoo,
Naam.
Naam.
na swala linasema hivi, dondoo yenyewe: na baada ya harusi hungetaka kwenda kwa fungate yenu? Kuna mtajo unaanza. Na baada ya harusi kiulizi, hungetaka kwenda kwa fungate yenu? Kurasa 27.
Naam.
Naam.
Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili.
Naam.
Alama 4.
Naam.
Swali la pili, tambua mbinu kuu ya kimtindo inayotumika katika dondoo. Alama 2.
Naam.
Fafanua umuhimu wa msemewa katika riwaya, umuhimu wa yule anaelezwa maneno hayo.
Naam.
Maneno hayo.
Na mwisho kawa na swala la eleza nafasi ya msemaji, nafasi ya msemaji katika kuwakuza wahusika wengine riwayani.
Riwaya.
Naam.
Majibu kwa kifupi, sehemu ya muktadha. Kwanza, msemaji ni Chifu Mshabaha.
Naam.
Mshabaha.
Na baada ya harusi hungetaka kwenda kwa fungate yenu? Chifu Mshabaha akimuuliza Mangwasha wakiwa pale ofisini mwake chifu. Na hii ilikuwa ni baada ya Mangwasha kuomba likizo fupi ili kufanya harusi yake na Mrima
Na Mrima.
Naam.
ambaye alikuwa mpenzi wake.
Naam.
Naam.
Swali la pili lilikuwa la ba, ilikuwa ni kutambua mbinu kuu ya kimtindo. Hebu angalia swali lenyewe. Hivi ndivyo mwanafunzi anafaa angalau unarejelea swali hakikisha kwamba hujatoka.
Naam. Naam.
Kabisa.
Natoka nje.
Na baada ya harusi hungetaka kwenda kwa fungate yenu?
Mm.
Swali ambalo halikujibiwa na Mangwasha.
Alikujibu. Na Mangwasha.
Kweli. Mm.
Na hapa tunapata ya kwamba kuna swali la kwanza, na baada ya harusi swali, hungetaka kwenda kwa fungate yenu swali.
Ngate yenu.
Naam.
Kwa hivyo mbinu moja kwa moja inakuwa ni
Balagha.
Balaga.
balagha.
Mm.
Bila shaka.
Unapata unatoa mfano kama ulivyo pale, na baada ya harusi uweke swali, utakuwa umetaja hoja na umefafanua kwa mfano kutoka kwenye dondoo.
Balaga. Naam.
Kweli, kwa sababu swali kama hilo mwanafunzi akituandikia tu balagha kisha akose kutoa
Naam. Naam.
Achie hapo.
mfano, pengine atapata nusu, akose kupata ile nusu nyingine.
Utapata nusu. Naam.
Bila shaka.
Kwa hivyo ni asiwe na haraka kujibu swali hilo,
Asiwe na haraka, lazima atoe mfano.
Pia mwanafunzi angeweza kusema hapa kama kuna kejeli,
atoe mfano.
Bila shaka.
Ni kweli.
anamkejeli Mangwasha kwa kumueleza kwamba, kumuonyesha kwamba hana uwezo, ameoa maskini kweli
Naam.
Kweli.
atakayemlisha kwa matongo.
Naam.
Matongo.
Swali la cha umuhimu wa msemewa.
Naam.
Mm.
Msemewa hapa tumeeleza kwamba msemewa alikuwa ni Mangwasha.
Naam.
Mangwasha.
Je, ana umuhimu gani?
Kweli.
Hoja za umuhimu wa wahusika tuliziangazia sana kwenye vipengele vyake,
Naam. Vile vipengele
Kweli.
kwenye mwongozo.
tumeviangazia vya kumfaa kwenye mwongozo,
Naam. Naam.
Kweli.
lakini kwa kutaja mbili tu, Mangwasha ana sifa nyingi.
Naam. Naam.
Sasa umuhimu wake, ukienda kwa sifa utaanguka.
Mm.
Naam, bila shaka.
Kwa hivyo ni umuhimu.
Kweli.
Tunasema hoja za umuhimu, unasema kwa anawakilisha, kwa mfano anawakilisha vijana, anajenga,
Naam. Anajenga maudhui. Naam.
Kweli.
anachimuza,
Ni kielelezo
Anachimuza sifa za
ni kielelezo cha,
cha.
ni kielelezo cha
ni mfano wa vijana
Kweli.
kweli plot.
ambao wanatafuta ukombozi.
Naam.
Kweli.
Ni ametumiwa kuonyesha ukatili wa viongozi, na zaidi ni kwamba anawakilisha vijana jasiri katika jamii kupitia jinsi ambavyo anavyomkabili Chifu Mangwasha, hasa katika maneno hayo, Chifu Mshabaha
Naam. Chifu Mshabaha.
Mshabaha.
Mm.
katika maneno hayo.
Naam.
Kweli.
Kwa hivyo kuna hoja nyingi ambazo mwanafunzi tunamshauri arejelee kwenye
Naam.
Kweli.
mwongozo.
Mwongozo.
Kweli.
Swala la mwisho likawa tambua mbinu kuu ya kimtindo, likawa ni swala linalosema eleza nafasi ya msemaji katika kuwakuza wahusika wengine.
Wahusika wengine.
Ni kweli.
Msemaji akiwa ni nani? Akiwa ni
Ni Chifu Mshabaha.
Chifu Mshabaha.
Chifu Mshabaha.
Naam.
Kweli.
Je, Chifu Mshabaha anawakuza vipi wahusika wengine?
Amekuza wengi.
Amekuza wengi.
Amekuza Mangwasha, Mrima,
Kwanza Mangwasha mwenyewe
Mm.
Sagilu,
amemkuza Mrima.
Ni kweli.
wengi.
Tunaona ya kwamba huyu chifu ametumika kuonyesha jinsi siasa potovu zinavyovunja hadhi ya kazi ya huduma kwa jamii.
Naam. Naam.
Kweli.
Hadi tunamuona anavyomzuia Mangwasha kuendeleza masomo yake, sifa zake zinajitokeza, umuhimu
Zinajitokeza
Kweli.
wa kuwakuza wahusika wengine.
labda
Kweli.
Kwa hivyo anakuza wahusika wengi kwenye riwaya. Hoja nyingine ni kwamba anawasilisha matatizo yanayowakumba wafanyikazi wenye hadhi ya chini.
kweli.
Chifu anamtaka Mangwasha ajitenge na mahusiano na Mrima. Kwa hivyo anamjenga hapa mhusika huyu Mangwasha.
Kweli.
Hayo ni baadhi ya majibu ambayo yako kwenye mwongozo.
Naam.
Mwanafunzi anaweza akapata nafasi na akarejelea zaidi.
Akarejelea zaidi. Naam.
Kabisa.
Naam mwalimu, karibu kwenye swali la kwako.
Asante mwalimu, asante kwa kutoa swali nzuri.
Naam.
Naam.
Swali la kaka Mombasa pia
Mm.
Mhm.
limeshughulikiwa vilivyo.
Kweli.
Swali langu nimelitoa katika ukurasa wa 99,
Naam.
99.
na katika ukurasa wa 99 nimeichukua aya hiyo ambayo inaanza na Mrima pale chini.
Naam. Naam.
Mrima alikuwa akitabaradi kwenye ndoto zake, hana habari wala taarifa. Mkewe aliamua kumuita kwa nguvu huku akimfinya sikio.
Mrima, Mrima mpenzi, mume wangu.
Mrima alihisi maumivu, akafungua jicho moja na kusema.
Kwani nikilala shida iko wapi? Kwendeni huko malufa nye.
Waliamua kumuinua, walimbeba hobela hobela hadi kwenye gari. Alikuwa hatazamiki. Uchafu wa siku nyingi ulimfanya kunuka kama kisonzo.
Mm.
Nywele zilisokotana, meno yalipiga manjano kutokana na ugaga uliokolea.
Mhm.
Alivaa nguo bwaga mtwae tu. Nguo hizo zilicheua harufu mbaya mithili ya kicheche. Mangwasha, toni la huzuni, chozi la huzuni lilimdondoka. Mrima alilalama huku akitoa matusi, lakini hakuna aliyemsikiza. Lonare aliamua kumpeleka moja kwa moja hospitali moja kwa moja. Hali yake ilihitaji matibabu ya dharura, matibabu ya mwili na akili.
Na akili.
Mhm.
Kweli, alistahili yote mawili.
Safi.
Naam.
Ni sehemu umeidondoa.
Kwa hivyo
Kweli kweli, ndoto nzuri sana.
nimempa mwanafunzi aya hiyo, kisha nikamwambia changanua mtindo.
Mm. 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 Changanua.
Ni swala muhimu.
Ai, swali mboga hilo.
Swali mboga hilo kwa kweli.
Mm.
Swali mboga kweli.
Mhm.
Mwanafunzi ambaye ameimarika ashajua hizi mbinu za kimtindo, mwalimu alizishughulikia vizuri
Naam.
Naam.
sana.
Mm.
Pale kuna nahau, beba hobela hobela,
Naam. Mm.
Mhm.
beba juu juu.
Mm.
Kuna tashbihi,
Naam, naam, naam. Tashbihi
Mhm.
kunuka kama kisonzo,
kama kisonzo.
Mhm.
mithili ya kicheche.
Mithili ya kicheche.
Mhm.
Kuna balaga,
Naam.
Mhm. Na hata nafsi ya usimulizi ni mbinu hapa.
nikilala. Ni kweli
Mhm.
Nafsi ya tatu alikuwa ananuka kama, unaona hiyo a.
imejitokeza, ni kweli. Kuna a,
Naam,
Mhm.
ni kweli.
nafsi ya tatu ya usimulizi nikinywa, nikilala
Na nafsi ya kwanza nikilala, unasemaje?
Nikilala shida iko wapi?
shida iko wapi?
Iko wapi?
Pia nafsi ya tatu ya
Nafsi ya kwanza.
Na
nafsi ya kwanza kunradhi, ya
Nafsi ya kwanza.
inajitokeza kweli,
usimulizi. Kwa hivyo amezichanganya,
Mm.
amezichanganya kweli.
ni kweli.
Mbinu zingine kuna kwa hivyo kuna hiyo balaga, shida iko wapi?
Mm-hmm.
Swali.
Mm.
Mm.
Kuna taswira mnuso, nguo hizo zilicheua harufu mbaya ya mithili ya kicheche.
Bila shaka. Mm. Naam.
Mhm.
Kuna taswira pia nyingine, hisi, chozi la huzuni.
Mm. Mm. Mm.
Kuna taswira sikivu ambayo imejitokeza pia pale ndani
Mm. Mm.
Naam.
akitoa matusi.
Naam.
Kuna urudiaji, kuna takriri ama uradidi,
Urudiaji. Naam.
Naam.
neno moja limetumika.
Moja kwa moja. Mhm.
Mm-hmm.
Kwa hivyo swali kama hilo,
Hoja ni nyingi hapo bila shaka.
hoja ni nyingi, zinaweza kuwa zaidi hata
Mbinu ni nyingi hapo.
Mwanafunzi arejelee
Zaidi.
ya 10.
mbinu zote mwalimu tumeziangazia
Zilizo hapo. Kwa kina.
Ni kweli. Ili
kwa kina.
Naam.
kwa kina, ili mwanafunzi akipewa swali kama hilo, hili si swali la mwanafunzi kuanguka
Naam. Mm.
Hili si swala la kuanguka.
kwa kweli. Kisha nikamuuliza swali la pili, jadili umuhimu wa mandhari ya majaani kwa kurejelea riwaya nzima. Pale majaani, mahala ambapo
Mhm.
Alipopatikana sasa.
Mrima alipatikana, umuhimu wa mandhari hayo ni upi?
Naam.
Mandhari haya yale yalichimuza sifa za Mrima.
Naam.
Tumemwona kwamba jamaa ambaye asiyewajibika, hajali, hana msimamo,
Bila shaka. Asiyejali, asiyewajibika. Mlevi.
Naam.
mlevi.
Kigeugeu. Mara unaona kuna wakati ambapo alikuwa amebadilika, akawa anakuja nyumbani,
Ni kweli
Anafunza watoto masomo.
anafanyiza watoto mazoezi, akasema kwamba sitajihusisha tena.
kweli,
Kidogo sasa ndio unasikia yuko pale.
akabadilika, yuko kule majani.
Naam.
Mandhari haya pia yanajenga ploti kwa kubadilisha mkondo wa maisha ya Mrima. Anafutwa kazi na kuingia ulevini, anaitelekeza familia yake.
Naam.
Mandhari haya yanajenga maudhui, ulevi ule wa Mrima.
Naam.
Naam.
Mandhari haya yanajenga athari mbaya ya ulevi, ule uchafu wa mwili kupita ambao Mrima anaonekana nao, kunuka,
Wanavyonuka.
Naam.
kukonda sana. Na pia mandhari haya ya majani yanaimarisha mtindo kupitia majazi, kwa sababu majani kwenye
Majani, mahali
Mhm.
taka,
takataka hutupwa.
Jazi.
hayo ni majazi ambayo yamejitokeza.
Mahali mlimojaa taka.
Hilo mahali mlimojaa taka.
Mlimojaa.
Mm.
Hilo lilikuwa ni swali la pili, swali la ba. Kwa Swali la cha ambalo nilikuwa nimemwandalia mwanafunzi ni toni inayodhihirika katika dondoo, na tumeona pale kuna toni ya kukejeli wakati ambapo Mrima anawatusi wale waliomwendea, anasema kwendeni huko malofa nyie. Kisha swali la da ambalo sitalishughulikia kwa sababu naona kwamba ulilishughulikia, Bwana Mombasa, umuhimu wa mhusika Mangwasha ukirejelea dondoo hii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo swali hilo tumelirejelea
Naam.
Naam, tumeshaliangazia.
katika maswali yetu.
Awali. Naam.
Maswali hayo nafikiri sio maswali magumu kwa mwanafunzi ambaye
Ni maswali mazuri kwa mwanafunzi ambaye amesoma kitabu na kujiandaa.
ameimarika vizuri.
Naam.
Asante.
Safi.
Shukran kwa kutazama. Like, subscribe na ukipenda kutazama filamu hii ya Nguu za Jadi kwa uzima, tafadhali jipakulie app yetu ya Soma Sasa pale Google Play Store.